Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Alhamdulillah, leo tupo naye si mwingine bali ni Sheikh wetu Sheikh Hussein Patrova ambaye anazidi kuelezea mengi kuhusiana na maisha ya Mtume, ikiwa ndo mada yetu tunayoendelea nayo, na insha Allah naamini utaweza kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi aliyotuandalia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Nashukuru sana.
Naam, bismillah.
Naam. Tunajua kwamba sisi tupo kwenye Usbuu Wihda ambayo ni wiki ya umoja, kuzaliwa kwa Mtume, kwa sababu sisi tunaamini Mtume amezaliwa tarehe 17 na wenzetu wanaamini amezaliwa tarehe 12.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizi siku tano hizi ni zipo ndani ya wiki la umoja, umoja wa Waislamu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tukisherekea mazazi ya Mtume au maulid ya Mtume, ni poa pia tumfahamu Mtume ni nani na tufahamu pia mazingira ambayo alizaliwa ndani yake na pia tufahamu akhlaq ambazo Mtume alikuwa nazo na alikuwa na level gani uki compare na level ambazo muumini inafaa awe nazo za level za imani, kwa sababu tunajua kwamba Mtume ni our uswatul hasana.
Ndiyo. Naam. Rahmatullah lil alamin.
Exactly.
Naam.
Mwenyezi Mungu ameshusha ili iwe rahma kwa ulimwengu. Na kabla hatujaongea kiundani baadhi ya akhlaq za Mtume, na sisi hatuongei tu bali tuna kwa sababu anaitwa Muhammad na Muhammad ni kwamba amesifiwa, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amemsifu.
Naam. Naam.
Tunajaribu kutoa sifa ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema kwamba Mtume ana hizi sifa. Kwa hivyo kabla ya kuzitaja baadhi ya hizo sifa, ni vizuri tujue huyu mtume alizaliwa kwenye mazingira gani, kwa sababu mazingira pia, mwanadamu wa kawaida, mazingira yana effect kwenye personality yake na kwenye akhlaq zake.
Naam. Naam.
Sasa tuone, je, yale mazingira ambayo mtume alizaliwa ndani yake, je, alikuwa na effect kwenye akhlaq zake au na personality zake au haikuwa na effect? Sisi tunajua kwamba Mwenyezi Mungu alizaliwa wakati kabla ya kuzaliwa kwa mtume ilikuwa inaitwa huo ni muda wa jahilia, kwamba jahilia ni kwamba ilikuwa ni zama za upumbavu, yani watu walikuwa wanafanya vitu kiupumbavu.
Naam. Naam. Naam.
Kivipi? Kwamba connection kati ya watu na Mwenyezi Mungu haikuwepo. Mtu alikuwa anaweza akafanya mambo yake tu, bora nafsi yake imeona kwamba ni mazuri, yeye anatekeleza, na ndio sababu ikaitwa zama za jahilia. Kwa hivyo mtume alipozaliwa, kuna baadhi ya tabia ambazo Waarabu walikuwa nazo huo wakati, na kuna mazingira ambayo walikuwa wamejiweka ndani yake. Kwa mfano, haimaanishi kwamba Waarabu hawakuwa na tabia nzuri, walikuwa na tabia zingine nzuri, lakini kulikuwa na tofauti moja ambayo tutakuja kuiona baadaye kwa hizo tabia zao nzuri. Kwa mfano, tunaambiwa kwenye historia kwamba Waarabu walikuwa wenye ni mashujaa sana, ni kwenye vita walikuwa wanapigana vizuri sana, na pia walikuwa ni watu ambao ni wakarimu, walikuwa wanapenda ukarimu na walikuwa wanaoneana ile ukiona mwenzako, kwa mfano Mwarabu akiona mwenzake anateseka, ana ile moyo wa kumsaidia.
Naam. Wa kumsaidia. Naam.
Hizi ni tabia nzuri ambazo Waarabu walikuwa nazo. Haimaanishi kwamba kwa sababu ilikuwa jahilia basi tabia zao zote zilikuwa mbaya. Walikuwa na tabia zingine nzuri, lakini pia kinyume yake kulikuwa na tabia ambazo zilikuwa zinapita mipaka, yaani walikuwa wanazifanya zaidi.
Naam.
Kwa mfano tunaambiwa kwamba walikuwa wanazika watoto wao wasichana wakiwa hai. Yaani mtoto akizaliwa kwa mfano unakuwa na ile connection na yeye. Hiyo ni hali ya mwanadamu kwamba connection kati yako na mtoto inakuwa ni yenye hali ya juu sana. Unampenda yule mtoto ambaye amezaliwa. Lakini ilikuwa inafanyika kwamba hawa Waarabu wanachukua yule mtoto ambaye ni msichana, wanampeleka wanamzika.
Walikuwa wanathamini sana mtoto wa kiume.
Wanathamini mtoto wa kiume, lakini wanamfanyia dhulma mtoto Wa kike.
wa kike. No.
Wanamzika akiwa hai. Na hii yani kwa mfano saa hizi mtoto wake akiumia, mtu ambaye ana mtoto akiumia kidogo tu, tunaongea kuhusu watoto wadogo, baba anahisi ule uchungu kwa sababu mtoto ameumia. Na tunajua kwamba pia kuna connection, special connection kati ya mtoto wa kike na baba.
Naam.
Yaani baba huwa anapenda sana mtoto wa kike, lakini haimaanishi kwamba hapendi pia watoto wa kiume. Lakini kwa mazingira ambayo baba ndiye anachukua mtoto anaenda kumzika, ina maana kwamba kuna kitu ambacho kina lack kwa huyo baba.
Naam.
Kwamba kuna kitu ambacho hakionyeshi kwenye kudeal au kuwa na connection na mtoto wake wa kike. Na ndio sababu bila shida yote walikuwa wanachukua wanaenda wanawazika. Hizo ni miongoni mwa tabia ambazo Waarabu walikuwa nazo kwenye hizo enzi ambazo Mtume alikuwa hajazaliwa.
Naam.
Na pia walikuwa na tabia zingine, kwa mfano kuna kabila ambayo haina kitu na kuna kabila ingine ina vitu vingi. Tunamaanisha na vitu mali, yani ina mali nyingi. Sasa hiyo kabila ambayo haina kitu inaweza ikafanya chochote kuhakikisha kwamba imepata hivyo vitu ambavyo kabila ingine inayo. Bila kujali watatumia mbinu gani au watafanya nini.
Naam.
Na tunaona kwamba most of the times walikuwa wanachukuana, wanatengeneza, wanabeba silaha, alafu wanaenda kuattack ile kabila ingine, alafu wanawanyang'anya kila kitu ambazo wako nazo.
Naam.
Inafika mahali unapata kuna baadhi ya kabila ambazo si ni dhaifu, zinabaki hazina kitu chochote.
Ndiyo.
Zinabaki maskini.
So inakuwa ni vitu vya kimabavu.
Yeah. Na ni wewe una nguvu utaishi.
Mwenye nguvu mpishe.
Mwenye nguvu mpishe.
Naam.
Na hauna nguvu basi watakuacha hivyo hivyo. Sasa hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo Waarabu walikuwa wanafanya ambavyo havikuwa vizuri, vilikuwa vina affect personal life na vina affect pia community ambazo zilikuwa huo wakati. Na pale mwanzo tumesema kwamba kuna some of the traits ambazo walikuwa nazo nzuri, na haimaanishi kwamba kwa sababu wana tabia nzuri sasa wamebadilika wamekuwa watu wazuri. Tofauti kwenye tabia zao ambazo walikuwa wanafanya kwa uzuri ni kwamba walikuwa wanafanya tu kama wao, hawana kitu ambacho kinawasukuma ili wawe kwa mfano wakarimu. Yaani wanaona tu kwamba huyu ni mwenzangu na ni Mwarabu pia, inafaa nimsaidie.
Ndio.
Na ndio sababu kulikuwa na hali ya taasubi sana huo wakati kwamba wewe ni Mwarabu, you are everything. Yani hakuna kitu ambacho mtu mwingine ambaye si Mwarabu anaweza akakuwa nacho na wewe huna. Yani walikuwa wana ule utu wa kabila zao kama Waarabu.
Yani kuhakikisha kwamba wamekuzana kijamii.
Exactly. Lakini pia ndani yao pia kulikuwa na mazingira ya kuoneana. Ile kabila ambayo ni kubwa au ni nzito pia inaonea ile kabila ambayo sio nzito ama haina uwezo wa kifedha au uwezo wa kivita.
Naam.
Kwa sababu kulikuwa tunapatikana na baadhi ya makabila ambayo ni madhaifu sana huo wakati, hadi walikuwa hawana uwezo wa kupata mahitaji yao ya siku. Inabidi waanze kuwa slaves. Although pia sisi Waafrika pia tulikuwa kwenye hiyo hali. Kwa hivyo mtume alipotumwa, alitumwa kwa haya mazingira na kwa nyoyo ambazo ni ngumu sana. Tunajua pia kwamba Waarabu kule Uarabuni huo wakati kulikuwa na kiangazi sana. Yaani hiyo sehemu ilikuwa haina chochote.
Naam.
Kwa hivyo mtume alitumwa kwa watu ambao hawana uwezo, watu ambao nyoyo zao hazina ile rahma. Sasa ikaonekana huyu mtume Mazingira yanaathiri pia tabia za mtu.
Ndiyo.
Je, mtume ataathiriwa na hizi tabia zao au itakuwa vipi? Kwa hivyo alipokuja ilibidi awe na tabia ambazo ni za ukamilifu na ni opposite zile ambazo zipo wakati huo, ili aweze kuongoza.
Naam.
Kwa sababu ukiongoza mtu, kwa mfano mimi nimepewa mtu nimuongoze, lazima niwe na kile ambacho inafaa nimuongoze.
Ndiyo, ndiyo.
Uweze ongoza kwenye mtu na kitu ambacho wewe huna.
Ndiyo.
Kwenye Kiarabu inasema faqidu shay la yu'ti.
Ndiyo.
Kama huna kitu huwezi ukapeana.
Ni kama anavyosema matendo yako kama si mema hauwezi muamrisha mtu kufanya mema.
Ni kweli.
Maana hauwezi kumwambia mtu kitu na wewe mwenyewe unafanya tofauti.
Ni kweli. Kwa sababu itakuwa tunaamurisha yale ambayo sisi wenyewe hatuyafanyi.
Hatuyafanyi.
Na lilasaf, yani wengi wetu tuko hivyo kwa sababu tunapenda kuamurisha tu, lakini hatuangalii kwenye nafsi zetu.
Ndiyo.
Kwa hivyo mtume akatumwa na Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa ni mwenye kutekeleza mambo yote ambayo yalikuwa mtume inafaa yafanye. Alikuwa anajua mazingira ambayo mtume anatumwa ndani yake, na kwamba hawa watu hawaamini, hawa watu wana nyoyo ngumu. Sasa ikabidi mtume apewe sifa ambazo zitadili na hivi vitu vyote, kwa sababu laiti angekuwa hana zile sifa, wao watu walikuwa wanamfanyia mambo ambayo si mazuri. Kwa mfano, kulikuwa na Myahudi mmoja wakati mtume amepewa utume, yeye kazi yake ilikuwa ni kumuudhi tu mtume. Akimwona anapita anaweka uchafu kwenye njia yake. Mpaka mtume ikafika mahali akasema, hajawahi udhiwa mtume yoyote kama mimi nilivyoudhiwa. Sasa kuna mambo ambayo hao Waarabu na watu ambao walikuwa kwenye environment ambayo mtume alizaliwa ndani yake, kuna baadhi ya tabia ambazo walikuwa wanaonyesha kwa mtume ambazo hazikuwa mtu wa kawaida hangevumilia hizo tabia.
Kweli.
Sasa ilibidi mtume awe na tabia special ambaye anaweza avumilia hizi tabia zote ambazo watu wake wako nazo. Na ndio sababu Mwenyezi Mungu akamtuma na tabia special ambayo kupitia kwa hii tabia hizi zingine zote zinafuata. Na hiyo ni tabia ya rahma.
Masha.
Na ndio sababu Mwenyezi Mungu anatuambia, anatusifia mtume, anasema kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba sisi hatujakutuma wewe ila tu uwe rahma kwa walimwengu. Hajasema kwa muuminin, amesema kwa walimwengu.
Ndiyo.
Na walimwengu Watu wote.
Maana ni watu wote.
Kuna muuminin na kuna wale ambao sio wauminin.
Ndiyo.
Muuminin tutakuja kuona baadaye vipi Mwenyezi Mungu, vipi mtume anaonyesha rahma kwao. Lakini kwa hao ambao sio muumini, kwa mfano, kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya kawaida kwa mwanadamu. Yaani Mwenyezi Mungu ametuumba na kitu ambacho kinaitwa fitra, kwamba tuna uwezo kujua mabaya na mazuri, ili tusiweze kudhulumu nafsi zetu.
Kweli.
Whether wewe ni mu'min au wewe si mu'min. Sasa kama hiyo fitra hatutaitumia na hatutatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili yake, ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ili tumwabudu, kila mtu amwabudu. Kama hatutatekeleza inamaanisha kwamba sisi tunadhulumu nafsi zetu.
Kweli.
Kwamba kwa mfano kama nitaongea uongo kwa mfano, sio kwamba nadhulumu nafsi ya yule ambaye anaongea uongo kwa ajili yake, bali nadhulumu pia nafsi yangu, kwa sababu kuna siku ambayo huu uongo
utakuwa na athari kubwa, Ndiyo.
utakuwa na athari kwenye maisha yangu.
Ndiyo.
Na hiyo athari haitakuwa positive, itakuwa negative.
Negative.
Sasa nitakuwa nimedhulumu nafsi yangu bila kujua. Sasa mtume alikuwa anajua hizi tabia ambazo wanadamu au walimwengu wanafanya na zinakuwa dhuluma kwa nafsi zao kabla ya nafsi ambazo wanafanyia hizo dhuluma.
Ni mtihani mkubwa sana.
Ni kweli, na ndio sababu Mwenyezi Mungu akamsifia kwamba ni mwenye rehma. Yule ambaye anafanya, Mwenyezi Mungu anaona, mtume anaona kwamba una uwezo wa kujua lililo zuri, kwamba huyu mwanadamu ana uwezo wa kujua kwamba kudanganya ni vibaya. Sasa kwa nini anadhulumu nafsi yake? Kwa nini anafanya vitu ambavyo si vizuri? Kwa sababu hii itakuja siku moja kuwa au kuleta effect kwenye maisha yake ya baadaye.
Sasa Mwenyezi Mungu anamuonea huruma yule ambaye sio mu'min ambaye anafanya matendo ambayo sio mazuri.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Na pia kwa wale ambao ni waumini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo tunafanya sio vizuri.
Mm.
Kuna matendo ambayo tunafanya ambayo sio mazuri kwa sababu sisi si masumin.
Mm. Kweli.
Yeah. Kwa hivyo mtume kama mtume inabidi pia aonee hawa huruma.
Mm.
Tutakuja kuona baadaye kwamba huruma wa mtume kwa waumini unakuja wapi na anafanya vipi kwamba au anafanya vitu gani ili kuonyesha kwamba waumini hawapitii mambo ambayo wanafanya na yanadhulumu nafsi zao.
Mm. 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 Naam. Naam, shukran sana Sheikh, hakika umeweza kuelezea kitu kizuri na kumfahamu mtume ni miongoni mwa vitu ambavyo nadhani ni wajibu kuweza kufahamu, na ukimjua mtume itakuwa rahisi kuwa na akhlaq, kujua mtume aliishi vipi, na kuwa rahisi na sisi kuiga tabia zake.
Ni kweli, ni kweli.
Shukran sana Sheikh, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea na awamu ya pili.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh Hussein Patrova ndani ya studio zetu za Mahdi TV umefahamu mengi ambayo ameweza kuyanena na ambao kuna mengi zaidi ambayo anazidi kutuandalia ili kutufaidisha sisi kuweza kumfahamu mtume ni nani, tumjue zaidi, kufahamu tabia zake ili na sisi tuweze kupata uongozi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na insha Allah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upewa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako, nikiwa naye Sheikh Hussein ndani ya studio zetu, anazidi kujuza mengi na kufahamisha kuhusiana na dini, haswa tunapotaka kufahamu maisha ya mtume, mtume aliishi vipi, alikuwa wa aina gani, ili tuweze kuiga tabia zake na kufaidika, na haswa katika jamii ya sasa tunavyojua inazidi kwenda mrama, na bila kufahamu dini inasemaje ama mienendo ya mtume ilikuwaje, basi tutapoteza jamii yetu. Na insha Allah tukirudi kwake Sheikh tutaweza kufahamu mengi ambayo ameweza kutuandalia. Naam, karibu tena Sheikh.
Nashukuru sana.
Naam, tafadhali.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na tumeona kwamba kuna sifa ambayo mtume alikuwa nayo, na kupitia kwa ile sifa anafanya hizi sifa zingine, hizi sifa zingine zina dhihiri kwa mtu ambaye ana hizo sifa, na mtume alidhihirisha kiwazi hii sifa na kiukamilifu, na Mwenyezi Mungu amemsifu nayo hiyo sifa kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma ila uwe rahma kwa walimwengu.
Ndiyo. Naam. Mm. Mm. Naam. Lil alamin. Ndiyo.
Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba rahma ni nini na wakati gani mtu anasema kwamba ana rahma au rahma inadhihirika wakati gani.
Ndiyo.
Kisha tuje tujue miongoni mwa sehemu ambazo inafaa tuonyeshe rahma au sehemu ambazo mtume alionyesha rahma zake ili awe kudwa au uswa kwetu sisi tukidil na watu.
Mm. Ndiyo. Mm. Naam.
Kwa maelezo tu, rahma ni huruma kwa lugha ya Kiswahili, kwamba ni huruma katika nafsi inayomsukuma mtu au inayomfanya mtu kuwafanyia wema watu wengine.
Naam. Kweli.
Yaani kupitia kwa rahma una uwezo wa kumfanyia mtu mwingine au rafiki yako au hata adui wako mambo mazuri, kwa sababu uzuri tu haupo tu kwa wale ambao unapenda.
Mm. Mm. Naam. Ndiyo. Maana wanakwambia ya kwamba hata yule adui yako mweke karibu na wewe.
Ni kweli,
Huwezi jua atabadilika kwa sababu ya nini ambacho utakuwa umefanya.
ni kweli, na
Ndio maana wanasema rahma ni muhimu ama huruma ni muhimu sana.
ni kweli.
Ndiyo.
Alafu tena kuna siku pia unaweza ukabenefit kwa ile adui.
Kweli.
Kuna vitu vingi tu.
Mm.
Kwa hivyo kupitia kwa rahma hizi sifa zingine au tabia zingine nzuri zinadhihiri. Bila rahma inakuwa ni ngumu kidogo, na ndio sababu tunaambiwa nje ya mada kidogo, kwenye mada ya ndoa kwamba kuna kaida ambayo nilisoma mahali kwamba mapenzi peke yake haiwezi ikafanya, haiwezi ndoa idumu au haiwezi akaingiza mtu kwenye ndoa, bali yanahitaji rehma pia, na rehma inapatikana wakati wote, aidha kama mpo ndani ya ndoa au mpo nje ya ndoa.
Mm. Ndiyo. Naam. Ndoa idumu. Mm. Kweli. Mm. Mm. Nje ya ndoa. Naam. Naam.
Kwa hivyo rehma, kupitia kwa rehma za mwanadamu au mtu yoyote, sifa zingine zinadhihiri. Na Mtume alituonyesha kiwazi na ufafanuzi jinsi ya kuwa Mwenye huruma kwa watu ambao wako karibu nawe, na sio watu tu peke yake, bali viumbe vyote duniani, kwa sababu Mtume alikuwa na huruma kwa viumbe vyote, hadi wanyama, hadi miti.
Ndiyo.
Kwa hivyo wakati gani inafaa tuwe na rehma? Mwanzo, kama kawaida, bila kuangalia mambo mengine, kwamba rehma inakuja pale ambapo mtu anakosa ukamilifu, kwamba utakapofanya kitu au utakapokutana na kitu ambacho kimekushinda kuwa mkamilifu kwacho, hapo mtu mwingine inafaa kuonyesha rahma na akusaidie.
Mashallah.
Na ndio sababu kwenye ndoa tuna mfano kwenye ndoa kwamba mkiwa pamoja mme na mke, kuna baadhi ya vitu mke hawezi fanya. Tuchukulie kwa mfano mke, mfano tu mke hawezi akapika ugali kwa mfano. Wewe kama mume utaanza
Kumkaripia nini na nini, haifai.
kumfokea kwa mfano, pika ugali na hajui, utamuonyesha rehma na umsaidie ajue kupika.
Ndiyo.
Sasa hizi ni tabia ambazo zipo kwenye mujtama na zipo kwenye familia specifically ambazo inafaa sisi tuwe nazo, na Mtume ametuonyesha kwenye daraja ya kwanza.
Naam.
Tutakuja kuona kwenye darajati ambazo Mtume alionyesha rehma zake.
Naam.
Kwa hivyo sifa za rahma zinakuja pale ambapo kunatokea upungufu kwa mtu ambaye una deal na yeye. Na Mtume alionyesha rahma sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano kwa watoto, na tunaambiwa kwamba watoto ndio kiumbe cha kwanza ambacho inafaa tuonyeshe rahma, kwa sababu hao ndio viumbe dhaifu sana, hawana uwezo wa kufanya kitu chochote. Na tumeona kwamba Mtume amezaliwa kwenye mazingira ambayo watu walikuwa wanazika watoto wadogo, kwamba mtu hana uwezo wa kujitetea, lakini wewe unamzika. Si ati unamzika kama amekufa, unamzika kama yupo hai. Sasa Mtume alikuwa anajaribu kuonyesha rahma zake kwa watoto kwenye njia tofauti tofauti. Kwa mfano, akiwa anatembea alafu akutane na mtoto, yeye ndiye alikuwa anamsalimia mtoto ili mtoto aone kwamba hey, Mtume amenisalimia. Yeye pia akikutana na mtu anaiga ile tabia ya kusalimia.
Sasa hapa ndio inaleta ile kadhia ya wakubwa, ukubwa na udogo, kuheshimiana baina yenu.
Ni kweli.
Haijalishi wewe ni mkubwa, salamu kwako unafaa kutoa hata kama umemkuta mdogo wako.
Ni kweli.
Pia unamfundisha ile akhlaq ya kwamba ukifika mahali toa salamu.
Ni kweli. Na wale ambao wana watoto tunajua kwamba kitu ambacho mtoto anakuona ukifanya hicho kinaingia kwake mara moja.
sana, Anaiga.
Lakini ukimwambia kwamba fanya hili, huenda akasahau. Na kwa hivyo Mtume alikuwa ni mwepesi sana wa kudeal na watoto kwenye tabia nzuri. Kwa mfano akikutana nao alikuwa ni mwenye kuwaita, kuongea nao vizuri, kuwapatia advice kwa kiwango chao. Si kwa mfano unapatia mtoto mdogo advice ya kupatia ambayo inafaa umpe mtu mkubwa. Hapana. Unampa mtoto advice kwa kiwango chake. Nini inafaa afanye pale ambapo yupo. Na tunapata kwamba kuna sometimes pia alikuwa anakutana na watoto, anawashika, anawakumbatia. Watoto sio wake, kwa njia tu anakutana nao, lakini anawakumbatia. Kuna wengine pia anawapatia kiss kwa mfano, watoto wadogo. Hakuwa anajali kwamba huyu mtoto ni wangu au sio wangu, kwa sababu ni wajibu wa kila mtu kuhakikisha kwamba environment ambayo iko ndani yake ni environment ambayo ina maadili mazuri.
Mema. Naam.
Na kuna baadhi ya mambo, kuna baadhi ya hadithi ambazo zimetoka kwa watoto ambao walikuwa karibu na Mtume, Hassan na Hussein, na pia mtoto wa Mtume Bibi Fatma pia, jinsi Mtume alikuwa ana deal nao. Kwa mfano kuna hadithi moja, kuna Mtume alikuja kwenye mazingira, kulikuwa na watu pale na akapata pale Fatma.
Naam.
Sasa alipopata Fatma akambusu. Kuna sahaba wake alikuwa pale akaona Mtume anabusu Fatma. Sasa akamwambia, Mtume, mimi nina watoto 10 na sijawahi fanya hata kwa mtoto mmoja hiki kitendo ambacho umefanyia Fatma. Mtume akamjibu, hii ni kwa ajili ya rehma. Yaani naonyesha mtoto mdogo rahma ili hizi sifa zingine kama ataona vile nimemfanyia, yeye pia atakuwa vile vile kwa watu wengine.
Ndiyo.
Na pia kupitia kwa rahma ya Mtume kwenda kwa watoto, kwa mfano Hasan na Hussein ambao walikuwa wajukuu wake, kila wakija akiwa na hadhara, akiwa na watu au maswahaba, alikuwa anawapatia fursa, sio kwamba anawakataza kwamba msitembee sehemu ambayo kuna wageni, msije mpige kelele. Kwa mfano kuna siku moja alikuja Hasan na Hussein walikuja msikitini na alikuwa anatoa khutba.
Naam.
Sasa wakaanza kupiga kelele pale mbele.
Mm.
Sasa Mtume ilibidi ashuke.
Mm.
Alikuwa ameketi kwenye mimbar, ashuke, akawachukua akawabeba na akaanza kutoa mimbar khutba kama ako nao.
Mm. Mm. Mm.
Na hii huwa inanikumbusha kuna kisa kimoja ambacho ni cha kilitokea nilipokuwa Tanzania.
Naam.
Kuna sio sheikh, alikuwa sheikh, alikuwa anatoa khutba, alikuwa amekuja tu kutoka Iran, anatoa khutba na amekuja na mtoto wake.
Naam. Naam.
Sasa huyu mtoto alikuwa anasumbua, alikuwa amemweka kando kwenye chumba fulani na yupo kwenye hall na watu wengi, watu wakubwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu mtoto alikuwa anakimbia anakuja kwa kuona baba yake, alafu tena anarudi.
Mm.
Sometimes anakuja anachukua vitu zake, alafu tena anarudi.
Mm. Naam.
Lakini kitu ambacho kilishangaza wengi kwamba baba yake hakufanya lolote, alimwacha afanye vile anataka.
Mm. Anavyotaka.
Anakuja anaenda, baba amenyamaza tu, hakumkataza.
Mm. Ndiyo.
Hii ni kuonyesha, ni kwa ajili ya rehma ambayo alikuwa nayo kwa yule.
Mm.
Inanikumbusha kile kisa ambacho Mtume pia aliacha Hasan na Hussein, bali aliwachukua na akakaa nao ili aweze kuendelea na hotuba yake.
Naam. Mm. Nadhani pia ni kisa kizuri ambacho pia wakati napekua mitandao ya kijamii hasa, nadhani kuna shekh mmoja alivyokuwa anaongea, anasema kwamba hawa watoto mnapowalea, hao ni kama malkia, hao ni kama hao, yani kings na queens.
Naam, ni kweli, ni kweli,
Wa treat kama kings na queens, msiwa treat kama watu wazima. Yeye akitaka kuangusha pilo mwache aangushe pilo, akitaka kuzunguka kwa hiyo nyumba mwache, angalau utaona ni uzima wa mtoto.
ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ikikaa chini utajua jinsi gani namfundisha mtoto hichi unachofanya ni kizuri na ni kibaya, hichi unachofanya ni sahihi ama si sahihi.
Mm,
Itakuwa ina mwelekeo mzuri kwa ule mtoto.
ni kweli, ni kweli.
Mm.
Na tukifanya hivyo tutakuwa tunadhihirisha tu miongoni mwa sifa za Mtume ambazo alikuwa nazo.
Kweli. Na.
Miongoni mwa udhihirisho wa rahma wa Mtume ambaye alidhihirisha kwa watu ambao alikuwa nao na rahma kwa wanawake.
Na.
Na hapa ndipo kuna mambo mengi, lakini kutaja tu kidogo kwamba Mtume alikuwa anahusia watu ambao wako karibu naye, maswahaba na kila mtu kwamba awe na rehma kwa mwanamke yoyote pale ambapo yupo.
Na. Na. Na.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mwanamke ana uwezo ima wa kuwa mama au wa kuwa dadake.
Mm. Ndiyo.
Kwa hivyo ukimwonea dadako, kama dadako unamwonea rehma, kumbuka pia kuna watu nje ambao wanahitaji hiyo rehma, na kuna baadhi ya mazingira ambayo watu, kwa mfano, watu wanaishi kwa mazingira tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Unapata kuna baadhi ya watu ambao wana ugumu, kwa mfano wanateseka kwenye hali fulani, wana stress, na hii sasa sana sana inaingia kwenye wanawake, kwa sababu kwa kiwango fulani kuna baadhi ya vitu ambavyo wamenyimwa, uasilia ambao wamenyimwa na baadhi ya mujtamaati.
Mm. Naam.
Sasa ukimwonea yule ambayo sio dadako rehma, unamuonyesha au unampatia ule utu au unampatia uasilia wake kwamba mwanamke asilia ya mwanamke ni kuonyesha rehma, kwa sababu ni kiumbe dhaifu kama vile mtoto, na hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukuonyesha rehma ila tu kama ni kwa mtu ambaye ana udhaifu fulani.
Mm. Mm. Ndiyo. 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 Mm. Mm. Na ndio maana utakuta wengi ukipita tu katika mawaidha wanasema kwamba kama wewe ni kijana, angalia sana, muangalie mwanamke yoyote kama ni ndugu yako.
Ni kweli.
Na ndio maana wanasema kwamba unapozini na mtoto wa mwenzako ama unapozini na dada ya mtu, wewe jua hilo ni kama deni, lazima litakuja litalipa, kwa sababu umefanya kitu ambacho unajua kabisa Mwenyezi Mungu amelikataza Na si sahihi.
Mm. Ni kweli,
Yani unapomvunja yule mwanamke moyo, tukiangalia kwa marhala ya upande mwingine pia ya kumliza mwanamke, anaambia usimlize mwanamke, ile chozi lake lenyewe tayari ni malipo kwako, hujui litakufanyia dharura gani.
Ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu hiyo inakuja kwenye kipengele cha dhulma.
Ndio.
Kwa sababu ukimliza mwanamke hapo umemdhulumu.
Ndio.
Na kwa asili ya mwanamke kwamba ni kiumbe dhaifu, umedhulumu mtu ambaye hana mtu wa kumtetea ila Mwenyezi Mungu.
Kweli. Kweli. Hakika.
Na hapa kwenye mafundisho ya Mtume mwanzo ulivyosema kama tudinu tudanu.
Tudan.
Kuna siku pia kwenye kizazi pengine yatakuja kutokea na wewe pia utakuja kuyapata kwenye maisha ya baadaye.
Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, Mtume alisisitiza sana kuonea huruma watu, kwa sababu kupitia kwa huruma, kwa mfano sisi tutakuwa ni wenye tabia nzuri. Kupitia kwa huruma sitadanganya kwa mfano. Kupitia kwa huruma sitamdhulumu mtu yeyote, kwa sababu nitaona nikimdhulumu huyo mtu atakuwa ni kama ni mwenye kudhulumiwa.
Ndiyo.
Na hamna mtu ambaye atamtetea ila Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi ni tabia za Mtume ambazo alikuwa anatuonyesha sisi tuwe nazo. Sisi tujaribu tuige. Ndio sababu Mwenyezi Mungu alimsifia pia kwenye aya nyingine, la'allaka ala khulqin adhim. Na hakuna tunaweza tu tukaiga tabia kama kuna mtu ambaye ana tabia nzuri. Kwa mfano, saa hizi hatuwezi tukasema kwamba tuige baadhi ya tabia za baadhi ya maswahaba au watu ambao walikuwepo mwanzo wa Uislamu. Kwa mfano Muawiya, kwamba sasa mimi nataka niwe kama Muawiya kwa sababu hana kile kizuri ambacho naweza nikatamani kwake.
Kweli. Kweli.
Tunaiga kitu ambacho ni kizuri. Kwenye tabia, kwenye sehemu za kuonyesha rahma kupitia kwa Mtume pia alikuwa anasisitiza na yeye mwenyewe anaonyesha rahma kwenye watu ambao ni madhaifu na pia kwenye watu ambao wanafanya kazi za ndani.
Ndio.
Wasaidizi wa ndani au wanaitwa khadim kwa lugha ya Kiarabu. Na kwa nini anasisitiza sana Mtume tuonyeshe rahma kwa watu wadhaifu? Kwa sababu hawana mtu wa kuwasaidia.
Kweli.
Na mtu ambaye anaweza wasaidia tu ni Mwenyezi Mungu. Sisi pia tuige mfano wa Mtume kwa kusaidia hawa watu ambao ni madhaifu.
Kabisa.
Na ndio sababu
Maana kama ukimwangalia mtu labda ambaye hawezi kujitetea, ufikia mahali anapofika pale katika swala zake, yeye anamlilia Mungu tu siku zote. Kwa sababu anajua mimi nikienda kumlilia binadamu hakuna mwenye atanisaidia.
Ni kweli. Ni kweli.
Ila msaidizi wangu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kweli. Na ndio sababu kwenye Qur'ani pia kuna aya ambayo inasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'alahum al-a'imma, kwamba tunataka kuwapatia manna wale ambao wamefanywa wadhaifu kwenye dunia. Ndio sababu dini ya Kiislamu imekuja kama dini ya wadhaifu, dini ya kusaidia wale ambao ni wadhaifu kwenye society.
Naam.
Vipi tutaonyesha tutawasaidia kama tutawaonea huruma?
Kweli.
Kwa mfano kama mimi ni rais kwa mfano, au mimi ni mtu wa cheo kikubwa kwenye serikali, kuna watu ambao sehemu ambao kuna baadhi ya sehemu watu hawana hata chakula. Watu hawana uwezo wa kukidhi mahitaji yao.
Kweli.
Hawa watu ni wadhaifu. Inafaa mimi kama rais au mimi kama kiongozi niwaonee huruma, niwapatie haki zao. Lakini ikitokea kwamba sasa mimi ndio nakula zile haki, hapa sasa ni kuwadhulumu na dua yao inajibiwa na Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Pia kuna wale ambao tumesema kwa mfano wanaitwa al-khadim, yani wasaidizi wa nyumba. Sana sana sisi tunasema maids. Yeah. Mtume amesisitiza sana kwamba tuonee huruma wale watu kwa sababu wapo chini ya mikono yetu.
Kweli.
Hawana mtu mwingine ambaye anaweza wasaidia. Na sababu kuna maid mmoja wa Mtume au khadim mmoja wa Mtume ambaye aliulizwa kwamba vipi hali ya Mtume na wewe?
Naam.
Na akasema kwamba sijasikia siku moja au sijaona siku moja Mtume ameniambia kwamba usifanye hili au sitaki hili au sitaki hiki.
Naam.
Yani amemchukua kama They are the equals, yani wote ni wanadamu. The only difference is huyu amekuja hapa nyumbani ili aweze kusaidiwa na mtume kwa mfano, au na mtu ambaye yupo chini yake. Kwa hivyo ni wajibu wetu au kwenye mfumo wetu wa kufuata tabia za mtume, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba watu ambao ni wadhaifu tunatekeleza wajibu wetu kwa kuonyesha huruma.
Naam, shukran sana Sheikh, hakika mimi nimefurahi kuweza kusikiza nasaha zako na pia kupata kujua mafunzo ya Mtume, kupata kujua jinsi gani tunaweza kuishi na watu kwa rahma, na inshallah na mimi tutakutana tena ili kuweza kuendeleza mada hii, kwa sababu naona ni mada ndefu sana na inahitajia sana wakati ili kuweza kufahamu mengi. Shukran sana.
Ni kweli, shukran.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh Hussein Patrova umezidi kufahamu mengi ambayo ameweza kuyawasilisha. Alhamdulillah, ni mafunzo mema kuweza kufahamu ama kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufahamu mafunzo yake, kujua ni jinsi gani utaishi na wenzako, jinsi gani utaishi na hata wasiokuwa Waislamu. Maana pia Mtume katika enzi hizo kulikuwa na watu ambao pia walikuwa sio Waislamu, na pia alijua kuishi nao kwa akhlaq njema na kwa rahma, na wengine pia walifikia nyakati ambao wakarudi upande wa kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.